Hawa ni baadhi ya waumini ambao wamejitokeza. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Pole na msiba.
Asante.
Wewe huko unasali hapa kwa muda gani?
Nilikuja huu ni mwaka kama wa 10 na nilikuwa hapa.
Uko hapa. Na ulimfahamu vipi marehemu Mama Rwakatare?
Fahamu baada ya kupata matatizo ya kuwa ya tumbo na mapenzi
Pole. Baada hapo alivyokuombea ulipona kabisa?
kabisa.
Unazungumzaje sasa ameshaondoka?
Ni mama ambaye hata ukija hadai hela, ili anakuombea bure, na kama una matatizo anasaidia, anakopesha mama. Bila matatizo yoyote. Hata wale wachungaji wake pia wanakuambia, walikuwa wanasema msiache kuja kanisani kwa sababu labda matatizo yamezidi. Kwa hiyo ni mama mmoja ambaye aliwajenga hata wachungaji wake kwa mwenendo ule ule. Sio mama ambaye alikuwa anaangalia pesa, hapana. Sio mama ambaye alikuwa anaangalia huyu muumini ana hela kwamba atamjali kwa sababu ana hela, hapana. Alikuwa anajali waumini wote, sana sana wale ambao ana hela aliwasaidia mikopo. Mikopo unakuta hata wengine walikuwa wanafanya biashara hapa, amewasaidia mikopo. Kwa hiyo ni mama ambaye hajali kwamba sijui huyu hana hela, yeye ni mama wa wote. Alikuwa angalia umekuja na briefcase yako, amshughulikie yule, huyu amwache, alikuwa angalie hivyo. Na Mungu ambariki na watoto wake.
Sawa, wewe unaitwa mama nani?
Mama Stella Lota.
Okay, ambao unaishi kwa wapi hapa Dar es Salaam?
Naishi Mwenge.
Mwenge. Sawa mamangu, pole.
Amina.
Kuna mwingine ambaye pia ni muumini. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Asante.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Baraka.
Ndio. Ulimfahamu vipi marehemu mpaka ukaanza kusali kanisani kwake?
Mimi nilimfahamu kwanza, nilikuwa naumwa, nikaja hapa nikaombewa, nikapona. Kwa maisha niliyokuja nayo, kwa sababu mimi nilikuwa mjane, mama akanichagua. Nimefanya kazi na hii mama hapa, nilikuwa nafanya kazi hapa kanisani karibu miaka 20 nimefanya kazi hapa. Nimemfahamu mama, kanisaidia vitu vingi sana. Mimi mwenyewe nilivyofiwa na mume wangu aliniacha na watoto wadogo. Lakini mama amenisaidia kusomesha watoto wangu. Kuna baadhi ya watoto wako chuo, kuna baadhi ya watoto wengine wako form 1. Yaani namshukuru mama alinibeba. Mama sio angalia kusema huyu ana hela, huyu hana hela. Mungu, mama sio angalia kusema huyu tunasali naye hapa ama huyu anatoka mahali fulani. Mama sio angalia, yani sio ile kuangalia mwenye kujisikia kusema akikuja kuongea na huyu huyu asiyokuwa nacho aliyokuwa nacho mama atakusaidia. Kwa hiyo kama mimi nashukuru, na mimi nina kilio kikubwa, nafikiri mimi labda nimeumia sana kwa sababu mume wangu amenisaidia sana, amenitoa mbali. Nilivyoanza maisha yangu yalikuwa shida sana, lakini nimekaa mpaka nimesomesha watoto hapa nilipo ni msaada wa mama. Kwa hiyo yani hata sina la kusema mama, yani mimi nina kilio kikubwa kwa sababu sisi ngo ya jane tutampata wapi Dorcas mwingine? Maana mama alikuwa Dorcas. Alikuwa Dorcas wa pili. Alikuwa anatulea ya jane sisi. Alikuwa analea yatima, tulikuwa tunapewa hela. Ni kanisa gani la toa nauli? Kanisa gani lilikuwa natoa hela? Lakini mama alikuwa anatuangalia. Mtu unaweza kutoka nje ukasirika, ukienda kwa mama, mama anakushikiza mkononi, nenda. Mama akafanya mambo makubwa. Yaani tunamuombea mama,
Pole sana.
tunamuombea, tuna la kusema.
Na hela alikuwa anakupa kama pole zawadi?
Alikuwa anatupa, sio hela, alikuwa anatupa pole. Hata kusomesha watoto wangu amenisaidia mama. Kuna mtoto nimesomesha yuko chuo mama, alikuwa ananisaidia mama. Mara mwisho nimeongea naye akasema mama Baraka, chuo. Sina la kusema mamangu, sina la kusema zaidi ya kuomba. Sina hata la kusema. Bali Mungu amlipe kama haya aliyotenda duniani. Kama mama.
Pole sana mama.
Asante.
Mtazamaji wa Ayo TV, hawa ni baadhi ya wamama tu ambao wanaoshuhudia jinsi ambavyo walivyoweza kuishi na marehemu Mama Rwakatare. Mmoja ameeleza kwamba yeye mwanaye amefika mpaka chuo kikuu kwa sababu amesaidiwa na Mama Rwakatare. Amesomesha watoto wengine wako form 1 kwa sababu ya Mama Rwakatare. Lakini pia mwingine ameshuhudia jinsi gani ambavyo alivyomfahamu huyu mama akiwa na matatizo na akamwombea na akaweza kumsaidia. Lakini pia amekuwa kila siku akimshuhudia akiweza kusaidia watu wengine. Ni baadhi tu ambao wako hapa eneo hili na wakimshuhudia. Hii hapa ni Ayo TV. Tumezungumza na mtoto wa mwisho marehemu, lakini pia tumezungumza na dokta ambaye ni mzee wa kanisa, ametueleza hali halisi alivyoshuhudia mwili wa marehemu ukifikwa hapa. Wanachoeleza ni kwamba marehemu amezikwa hapa saa 5 na sio kama ambavyo inaendelea kwenye mitandao, na mwili wake umekuja hapa ukiwa wenyewe kabisa na ukazikwa kwenye jeneza katika eneo la kanisa mahali ambapo alipaanzisha mwenyewe. Asante kwa hili, kuna mengine mengi yanafuata. Endelea kukaa na sisi. Kuna ibada inaendelea nyumbani na tutafika pale kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kinachoendelea pale pamoja na story nyingine nyingi kutoka kanisani hapa. Niliyoko hapa mimi naitwa Vido Vidox, nyuma kamera yuko Mudi TZA, lakini pia asante sana kwa Edwin TZA ambaye alikuwa kinashughulikia pia live kwa upande mwingine. Pia asante sana kwa Zuchi Zuchero ambaye pia alikuwa akishiriki kwenye kukupatia matukio ya picha, still picha. Asante sana, hapa ni Ayo TV, kaa na sisi kwenye Facebook na Instagram, kila mahali tutakuletea update zaidi.